Na neema kwa zawadi ya uhai.
Eh.
Nimekuja kushuhudia uzinduzi wa CAF Champions League.
Mm. Eh.
Waongo hawa jamaa.
Eh?
CAF inaga uzinduzi wewe. Uzinduzi wa CAF upi? Eh?
Uzinduzi wa CAF kwamba timu kubwa Tanzania inacheza klabu bingwa, ndogo ndio iko kwenye ligi ya ndani, ndio uzinduzi.
Mm.
Kwa bado hujaelewa.
Eh?
CAF bwana haina uzinduzi. Sema hawa Yanga wame
CAF na uzinduzi hatua ya awali. Shetani kweli? Au umetulisha matango poli?
hawa
Unajua alivyoongea uzinduzi kwamba timu ndogo zinacheza ligi kubwa ndio ziko zinapambania nchi.
Eh.
Kwa hiyo leo ni uzinduzi wa CAF. Sio, umenielewa?
Leo?
Ni uzinduzi wa CAF, da Yanga Africa inazindua kwamba timu kubwa zinazindua, zile ndogo zinacheza ligi. Timu kama Kisimba,
Mm.
Kiazam, Kiazam, timu ziko mbili Tanzania, Azam na Yanga ndo zinazindua nini, lakini vile vidogo vidogo vipanyapanya vile vidogo vidogo vilivyochoka ndo vitacheza ligi ya ndani
Eh. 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 Ah.
Kwa mwaka jana shetani uzinduzi nani alifanya wa klabu bingwa hatua ya awali?
ya nyuma. Subiri, yani wewe achana naye, subiri, niachana naye, tunakuja yajayo.
Ni ya nyuma niachane nayo.
Mambo yanabadilika, siku zidi kwenda, wataalamu waliosoma wanakuja kutengeneza vitu vingine. Mwaka jana haikuwepo, lakini mwaka huu wameona kwamba Young Africa ni timu ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri, ina mashabiki wazuri, na ndio maana wametupost kwenye media yao, wametupost kwenye akaunti yao, wakatupa go ahead, bana, fanyeni kitu fulani. Je, kwa nini hawajapost wao? Kwa nini hawajawapa nyinyi?
Sifa ya uzinduzi lazima awepo mgeni rasmi katika shughuli. Ndani ya siku ya leo mnadhani mgeni rasmi ni nani?
Engineer Hersi Said.
Sasa si wa upande wa Yanga huyo?
Sio rais wa Yanga tu pia. Yule baba popote pale wanafahamika engineer.
Eh?
Anafahamika popote pale engineer.
Engineer Hersi.
Kaja rasmi kwa ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Kwa hiyo anakuja kama mwenyekiti wa vilabu Afrika kwa yeye ni mfanyakazi wa CAF,
Eh.
Sio wa Yanga kwa siku ya leo.
sio Yanga.
Eh.
Alafu injinia kipindi hajaja Yanga ligi ilikuwa chini. Baada ya injinia kuja Yanga sasa hivi ligi zimekuwa kubwa mpaka watu wanapata mihela. Kwa hiyo kwa injinia aliyoyafanya kasaidia nchi. Nilikuwa naomba injinia kichukuliwe kichwa chake kiwe kwenye elfu moja. Kiwe kwa afu cha mo kiwe kwenye.
Kwani msiweke Jangwani pale?
No, injinia akafanya makubwa, injinia akaiokoa Tanzania, injinia akafanya makubwa mno kukuza ligi ya ndani.
Eh.
Kakuza mpaka sasa hivi tunajulikana duniani. Simba kapambana kapambana kashindwa na ishia robo robo robo. Sisi tunamuoneshaje tunaingiaje kwenye nusu? Mamelodi kafariki wanaona japo tumesingiziwa uongo. Lakini unavyoongelea Yanga unaongelea zile timu kubwa. Sisi sio koro, wanamsajili barua, anapiga anaangalia washabiki. Wakati huyo mtu Skudu tulimwacha, wao wanamleta barua. Tukiangalia huyu naye nao ni huyo wa KMC anafuka rasta, mbovu mbovu.
Eh. Hawezi.
Nani?
Huyo oso oso sio oso oso. Tukimwangalia Shabalala kashazeeka miguu.
Hawezi.
Typhoid inamtafuna ana, lakini utafikia ana typhoid. Hii ndio Yanga, na mwaka huu tusipochukua kombe la klabu bingwa tukalileta hata Jangwani wanikate kichwa. William, timu yenu mpaka haijachukua ubingwa ndani humu ndani, Maizuma afikishe miaka 90.
Eh. Eh?
Huyu ndugu yangu huyu nakaa naye anavutaga bangi za kukaanga, anaanza kuzikaanga kwanza, zikishakauka ndo anavuta.
Eh.
Klabu bingwa haina uzinduzi.
Mm.
Kama ina uzinduzi kwa hii hatua ya awali, basi ni graduation ya chekechea leo ndo wanafanya, sio uzinduzi.
Mm. Eh?
Wanashindwa kueleza watu hii si hatua ya awali.
Eh. Eh.
Sawa sawa, mtu yuko vidudu au chekechea, kwa leo wanafanya graduation kusudi waende darasa la kwanza.
Ndio. Adha.
Sasa Ali Kamwe anashindwa kuwaelekeza vizuri.
Eh.
Leo ni graduation ya darasa ya chekechea ili waende darasa la kwanza, sio uzinduzi wa CAF.
Ah.
CAF haina uzinduzi, na kama ingekuwa nao mwaka jana tungeona mtu anazindua. Uzinduzi tuliofanya Simba mashindano ya EFL ndio
Ya champion eh.
Unajua ni nini?
tulifanya, rais wa FIFA ulimwenguni alikuwepo,
Na Arsene Wenger.
Kaka,
Arsene Wenger alikuwepo, Infantino alikuwepo,
Eh.
leta mic.
Eh.
rais wa nani wa CAF alikuwepo.
Lakini silikuwa sare.
Ngoja.
Akufungwa.
Tukapiga pale na National Al Ahly 1-1, mambo ya 2-2 2-2, ehe, ule ndio ulikuwa uzinduzi.
Eh. 2-2.
Leo ni graduation ya chekechea.
Emu msikilize anasemaje.
Semaje?
Eh.
Unajua siku zote ukifiwa na mzazi inabidi majirani wakudanganye danganye ili usiumie mara mbili. Simba imefeli mara ngapi Tanzania? Msimu wa tatu namweka Aida, akakamata namba 3 kwenye ligi, hana kiatu, hana chochote.